Tahani kote, mara hili mara lile, yani ni vurugu tindo moja.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Mara huyu kamkamata uchawi, mara wauni wanaiba mtahani, yani hii ni pasua kichwa, pasua kichwa.
Kumbe mtu upo kwa nje pala kuita, usikie?
Kwa unataka nifanyeje lakini? Ulitaka niendelee kulala, si ndio hivyo? Nina raha gani mimi ya kulala hadi sasa hivi?
Sasa mambo hayo mimi na tuongelee chumbani, sio hapa barabarani. Kama unazalisha sasa asubuhi, watu wanapita majirani. Umeona?
Ungetaka tuongee hivyo, ungejirekebisha wewe kwanza mapema. Sio ni faida yote kukaa hapa kwako. Umeleta mimi leo nakupikia na kufuria, ni wewe mfanyakazi wa ndani humu ndani.
Sasa mke wangu, hivyo uone mimi ninapopambana usiku na mchana, sili silali, umeona? Ile na force tu, yaani tatizo hili nitokee katika mwili wangu. Wewe mke wangu kama unanyanyasa.
Subiri nisikie nikwambie. Nachokihitaji mimi ni haki yangu ya ndoa. Sihitaji kitu chochote kukisikia humu ndani. Kama ulikuwa unataka yote haya yasitokee, ungejirekebisha wewe kwanza. Na mimi ni mwanamke kama wanawake wengine, na mimi nina hisia pia. Sasa sikia nikwambie, nakupa wiki hizi. Usipojirekebisha, mimi ndio unipati tena kwenye maisha yako. Na ukichelewa, na nikipata bwana mwingine mimi naolewa. Sijui umenielewa?
Sasa wewe unaenda mke wangu, unaenda wapi? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Unaenda wapi? Mke wangu. Aliitesha hii kwa mwili wangu. Kila siku napata, kila siku na kila siku. Hapo ndipo nifanya. La sivyo tunadhalilika sana.
Mza kudurusa. Leo nimedurusa kitu kizuri safi sana. Dukani nilikuwa nakuja na mpango wa kukopa, nimeshagaili hapa nenda zangu mtaa, mwendo wa kusambaza. Sambaza upendo, sambaza lavu. Mzee wa kudurusa nakuja, kitaa kijiandae, maana na mambo ya mutu mutu. Wenyewe anakuambia ubuke kukaa hapa, nia yake ni kumung'unya na kutema. Sio kutema. Nahitimisha huyu mtu. Leo kitaa kitanikoma. Mbona mtaa leo umechafuka? Mtaa leo pambe.
Oh, hey, yani tahani kote, mara hili mara lile, yani ni vurugu tindo moja.
Umeona sema mtoto kwenye mazingira mapepe kichizi yani.
Mara huyu kamkamata uchawi, mara
Alafu nimekutoa mbali kichizi yani. Umeona yule mtoto nani yule pale kati yule? Mtoto jikeli kichizi yani.
yani
Alafu 56 kwa sisi kweli. Yani asiti hata kidogo.
kichwa.
Umeona? Mazingira.
Wewe nini wewe Kapteni Ngadu hadi wewe unakimbia?
Dogo mbona unarusha basi? Angalia mazingira ni gharama ujue haya. Utalipa mtoto wangu wewe. Kwanza nimekwambia mara ngapi mazingira kuja skani na hivyo vingongo vyako hivyo.
Kwani zipo kwenye begi humu.
Udogo anazingua kinoma.
Sema dogo wewe mapepe. Afu una mapepe yako? Ah, tulia basi hapo. Angalia action, tulia. Tulia hapo chini dogo. Zimua kwanza kidogo. Push. Chafu, chafu. Vuta kweli kama unavuta mdogo wangu, sema kwenye mazingira haya. Sema mwalimu mkuu poa.
Mwalimu mkuu poa.
Ah, inatosha. Umeona? Sikia sawa nangu.
Udogo vipi huyo?
Hebu tembeza mdogo. Umeona udogo? Udogo usimchukulie poa, uje afu usimchukulie kuja udogo. Anafanya madili huyo je, yaani
Udogo si mwanafunzi huyo.
wanafunzi wako wewe, huyu mwalimu mkuu. Sema oya oya. Sema oya oya. Sema oya oya.
Oya.
Baridi wewe dogo. Wewe nini vitu vidogo tu hivi mdogo ndugu wangu skanka tu. Kutoa roho utakuja kufa.
Kwani udogo ataweza kazi huyo?
Wewe usimdharau udogo. Udogo anapiga kazi kuliko nao ifikiria, muulize ndimu. Oya, sikiza sasa nikwambie mdogo wangu. Lile dili letu lile. Lile dili letu ndio kesho.
Kesho.
Afu umeona wewe? Wewe ndio unaenda kama chambo.
Alidi.
Wewe kwa mwanangu macho azadi, mwanangu majisu, wote kunaangalia kushoto. Unanielewa si? Afu dogo unavyoingia pale unachukua mali, afu mwanangu ndimu weka zako kuteka mali, ni wewe kupokea mali, afu mimi nakaa pembeni naangalia mchezo, unasemaje? Afu wewe sio kama bwana wako wewe.
Hapo baridi tu tunautia fresh mwanangu.
Dogo umenielewa au sio? Chambo.
Huyo ataweza udogo lakini huyo.
Sema mwanangu habari za kumzaa dogo nyau, sitaki kusikia kabisa. Dogo nyau nimemchukua mwenyewe kutoka hapa mpaka sasa hivi yupo hapa. Unanielewa sijui? Kipindi hicho ndimu ndio yeye anaingia town, ndimu wewe hapo umwelekeze. Wewe hapa chura kipindi hicho kwa bibi mkubwa wake pale kati. Afu angalia mazingira yako wewe.
Sawa, tuondokeni tukaangalie
Kaza sio sawa, ndio tuangalie. Mapepe ndio watu ingieni hivi basi.
Alafu jao mwanangu.
Jikataeni basi. Angalieni mazingira yenu, sio leo tunafikiria poa maisha kweli afu zenye mali.
Ah, bosi. Karibu bwana. Karibu bwana bosi. Karibu bwana. Vipi? Safi kabisa. Alhamdulillah. Poa.
Bosi yo.
Ah, mimi naendelea na shughuli zangu hapa nyuma.
Hapo hapo hamna tatizo.
Haya.
Oh, wow.
Wow.
Za kazini.
Salama kwema.
Salama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi kwema?
Kwema, karibu.
Asante.
Za kazini. Kazi.
Hey.
Naona umechoka.
Kweli kweli haya. Ehe, mambo mengine mnaendeleaje hapa?
Mungu yu mwema.
Niambie. Ndio sasa. Mke wangu, Subi hajafika sasa hivi?
Dabe. Nashangaa mpaka sasa hivi hajafika.
Kwa nini?
Mimi sijui.
Unajua niliongea na mwalimu wake mkuu wa chuo. Zungumza na mkuu wake wa chuo, waliondoka jana na basi la BM kuanzia saa 5 usiku na matarajio afike saa 2 hapa asubuhi.
Ndio. Ndio.
Unajua Dodoma ni mbali sana, ni masaa 9.
Hi Dad.
Wow, jamani huyu hapa. Hey, vipi? I miss you too. Karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marhaba za kwako.
Safi za hapa nyumbani.
Nzuri.
Vipi, mbona umechelewa?
Nilipokuwa nakuja nje nilipata changamoto kidogo baba.
Changamoto? Changamoto ipi?
Changamoto tu sinajua tena usafiri.
Wewe simu si unayo?
Simu inayo lakini imenizimikia chaji, haina chaji iko kwenye begi.
Haya, za shule fresh kabisa.
Shule ni nzuri.
Asante sana.
Mungu anasaidia.
Karibu. Nimefurahi sana mwanangu. Inshallah. Nenda kapumzike basi. Mimi nipo na mama yako hapa kidogo. Sawa.
Mama, niko ndani.
Haya, Mariamu. Abe. Umemwona mwanao?
Nimemuona. Sasa unapata changamoto.
Wewe umeridhika naye mambo anayafanya.
Kuridhika vipi? Changamoto sehemu yote tunapata.
Una uhakika gani?
Sisi tunatoka hapa tunaenda Zanzibar huko na boti. Hayo mawimbi kama yote haya. Seuzi hapo Dodoma mpaka hapa ni masaa 9, lakini kachelewa.
Usipende kumtangulia mtoto wa kike. Mtoto wa kike ana mambo mengi njiani.
Haya bana, tumwache kwanza apumzike, baadaye tutaendelea naye kuongea naye vizuri tu.
Haya. Nenda ukaoge mume wangu upate chakula ili ukapumzike.
Basi sawa. Nimechoka kweli kweli.
We baba, we baba. Hapo hapo. Hapo hapo. Sikiliza. Hii nyumba unavyoiona hapa hujachangia hata 100. Hii nyumba sio ya babako hii. Sawa? Mimi nakuja hapa mara kumi kumi, nakuja kudai nataka pesa yangu na nikimbia kimbia tu, si ndio? Sasa leo nimekuja na mawili. Sawa? Nimekuja nayo mawili. Nahitaji pesa yangu au nifunge chumba.
Mzee, shikamoo.
Sina haja ya salamu yako. Ningekuwa nahitaji ningekwambia hivi, nipe hiyo salamu. Nimekuja hapa nataka pesa yangu. La sivyo nifunge chumba changu.
Mzee wangu, mimi ni binadamu, na kama mimi binadamu, basi riziki anatoa Mungu. Mzee wangu, kusema ukweli, katika wiki hizi mbili mambo yangu yameyumba.
Unajua nyinyi ndio wale vijana ambao mnataka sisi baba wenye nyumba tuonekane wabaya mtaani. Kwa sababu wanavyoniangalia wapangaji wenzako huku wataniona mimi ni mtu ambaye sina akili au ni mtu ambaye ninabubuza sana. Sasa ni kwa sababu tu inaoni kama sasa hivi ndio nifanye mimi ni dini. Sawa, isingekuwa dini maana yake ningeamua maamuzi mabaya. Sasa ninaondoka, ninatoa mguu wangu hapa. Hizo siku tano zikipita nikafika hapa, baba utakuta kufuli usiponipa hela yangu.
Utakuta kufuli hapo. Sishindi mimi kukavunja kale kakufuli kenu nikatia Solex hapo. Tumeelewana? Tutaonana ndani ya siku 5. Kwa heri. Kuwa na we baba, we baba. Hapo hapo. Hapo hapo. Sikiliza. Hii nyumba unavyoiona hapa hujachangia hata 100. Hii nyumba sio ya babako hii. Sawa? Mimi nakuja hapa mara kumi kumi, nakuja kudai nataka pesa yangu na nikimbia kimbia tu, si ndio? Sasa leo nimekuja na mawili. Sawa? Nimekuja nayo mawili. Nahitaji pesa yangu au nifunge chumba.
Mzee, shikamoo.
Sina haja ya salamu yako. Ningekuwa nahitaji ningekwambia hivi, nipe hiyo salamu. Nimekuja hapa nataka pesa yangu. La sivyo nifunge chumba changu.
Mzee wangu, mimi ni binadamu. Na kama mimi binadamu, basi riziki anatoa Mungu. Mzee wangu, kusema ukweli, katika wiki hizi mbili mambo yangu yameyumba.
Unajua nyinyi ndio wale vijana ambao mnataka sisi baba wenye nyumba tuonekane wabaya mtaani. Kwa sababu wanavyoniangalia wapangaji wenzako huku wataniona mimi ni mtu ambaye sina akili au ni mtu ambaye ninabuguza sana. Sasa ni kwa sababu tu inaonikaba sasa hivi inaonifanya mimi ni dini. Sawa, isingekuwa dini maana yake ningeamua maamuzi mabaya. Sasa ninaondoka, ninatoa mguu wangu hapa. Hizo siku tano zikipita nikafika hapa, baba utakuta kufuli usiponipa hela yangu. Utakuta kufuli hapo. Sishindi mimi kukavunja kale kakufuli kenu nikatia Solex hapo. Tumeelewana? Tutaonana ndani ya siku 5. Kwa heri. Kuwa na asubuhi njema.
Oh, hey, yani tahani kote, mara hili mara lile, yani ni vurugu tindo moja. Mara huyu kamkamata uchawi, mara wauni wanaiba mtahani, yani hii ni pasua kichwa, pasua kichwa, hey, pasua kichwa, ha jamani, pasua kichwa, hey, hey, pasua kichwa, hii ni pasua kichwa, pasua kichwa, hey, pasua kichwa, ha jamani, pasua kichwa, hey, hey, pasua kichwa, ha.
Nyau!
Namtaka.
Mjo. Unalala mpaka saa hizi. Unategemea nini? Kwa mimi kila siku nitakuwepo au vipi? Kama mimi siku sipo, nani atakuamsha? Nisikilize. Nenda kavae nguo ende shule.
Bwana mimi mwalimu simuelewi blaza.
Haumuelewi kivipi?
Mimi simuelewi.
Unanichanganya unavyoniambia umuelewi. Yaani mwalimu haumuelewi kivipi? Yaani umuelewi vipi wewe?
Mimi simuelewi mwalimu, anachoandika pale naona manyoka tu.
Hivi mdogo wangu, unajua magumu mimi nayopitia? Eh? Unajua mangapi mimi napitia? Hivi una habari kama mzee baba mwenye nyumba alikuja hapa? Eh?
Sina habari.
Hauna habari au vipi? Nisikilize. Naomba uvae nguo uende shule sasa hivi.
Mimi mwalimu simuelewi.
Oh, hey, yani tahani kote, mara hili mara lile, yani ni vurugu tindo moja.
Mara huyu kamkamata uchawi, mara wauni wanaiba mtaani. Yani hii ni pasua kichwa, pasua kichwa, hey, pasua kichwa, ha chamani, pasua kichwa, hey, hey, pasua kichwa,